Amen. Umebarikiwa na Mungu amekupa upendeleo wa kipekee sana wewe kuwa mmoja kati ya washirika wa madhabahu ya Siri za Biblia. Mungu amekupa upendeleo wa kipekee sana kwa sababu ni mahali ambapo Mungu anatamani tukue, Mungu anatamani tuongezeke, lakini Mungu amekuwa akiachilia maelekezo mengi sana ambayo yamelenga kwa ajili ya kutusaidia hasa katika maisha yetu ya kiroho, namna gani tutazidi kuimarisha na namna gani tutazidi kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu Baba. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba uko sehemu salama kabisa, uko sehemu sahihi kabisa, na kama wewe ni mgeni pia, labda ni mara yako ya kwanza umetusikiliza ama umejiunga nasi hivi karibuni, kitu ambacho tunakifanya hapa madhabahuni wakati wote, tunatengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo tunaendelea kujifunza, mifungo ambayo tunaendelea kufunga, sadaka ambazo tunatoa, maombi ambayo tunaomba na chochote cha kiroho ambacho tunakifanya ni lengo la kutengeneza mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hatufanyi kitu chochote ili tupate reward. Yani hatutoi sadaka ili tutajirishwe. Hatufungi ili tupate tunavyotaka. Yani Mungu ameshatuumba kwa ajili ya kuishi hivyo ambavyo yeye anataka tuishi. Kwa hiyo hizi reward zinapatikana tu. Hizi baraka zake zinapatikana. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo anasema bali utafuteni ufalme wake na haki yake kwanza. Manake swala la ufalme wa Mungu ni swala la kuzingatia. Mungu kwanza, Mungu namba moja, halafu mengine atatuzidishia. Manake wewe kutoa sadaka inatakiwa ni kitu cha kawaida. Wewe kuingia kwenye maombi mara kwa mara ni kitu cha kawaida. Wewe kufunga, kuwa na ratiba ya mifungo ni kitu cha kawaida. Kusoma neno la Mungu ni kitu cha kawaida. Manake ukifanya sio kwamba ndo unamshangaza Mungu. Mungu anafurahi kwa sababu anaona mwanae anaishi vile ambavyo Mungu alikuwa anataka. Lakini usipofanya inamshangaza Mungu kwa sababu Mungu anaona mbona nimemuumba kwa utaratibu huu lakini hafanyi hivyo. Tatizo ni nini? Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Uwepo wetu hapa madhabahuni ni kwa kusudi la Mungu na ni kwa mpango wa Mungu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Naelewa kabisa tumekuwa na idadi kubwa sana ya watu ambao tumeendelea kushiriki ratiba yetu ya maombi ya usiku saa 6 kupitia YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, na so far tumeuona mkono wa Mungu. Nilikwambia tutatenga siku ambayo nitaanza kuachilia shuhuda ambazo watu wanatuma, na ni shuhuda nyingi sana kiukweli. Tunaweza hata tukaitenga siku nzima na wakati mwingine labda tusikamilishe, lakini nitaendelea kuyaeleza matendo makuu ya Mungu ambayo anatenda kwa watu wake, na kama una ushuhuda wowote so far tangu tumeanza ratiba yetu ya mfungo kwa tarehe 1 mwezi wa 7, unaweza pia ukaendelea kumshuhudia Mungu. Lakini pia tumekuwa na ratiba nzuri sana ya kusogeza mahitaji yetu mbele za kiti cha enzi kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu ambavyo tulielekezwa kwenye ratiba ya mfungo. Ilikuwa ni kwamba lazima tuandike mahitaji yetu mahali, halafu kwenye siku zote hizi 31 za mwezi tunaingia kwenye maombi na tunaomba kwa habari ya mahitaji yetu. Lakini maelekezo mengine yameendelea kuja wakati tunaendelea na ratiba zetu ya kwa habari ya kuombea wote ambao wamechoka ndani yao, nafsi zimechoka, mioyo imechoka. Sometimes ni kutokana labda na changamoto nyingi ambazo mnapitia, mizigo ni kama imekuwa mizito sana kwenye maisha yenu, uharibifu ni kama umetokea mwingi sana, kuna pattern za kiukoo ambazo bado zinaendelea kutafuna mambo yenu. Yani mnatamani sana kutoka inashindikana, labda ni kwenye eneo la umasikini, labda ni kwa wale watu ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini inashindikana, ni watu ambao mnajaribu mahusiano lakini mnarudi nyuma, mnatangaziwa uchumba mnarudi nyuma, mnaingia kwenye ndoa mnarudishwa nyumbani, mnazalia nyumbani, single mothers wengi. Yani changamoto nyingi sana na haupendi hayo mazingira, lakini there is no way ukatoka. Kwa hiyo unajikuta umebaki pale pale hata kama unatamani kutoka lakini inashindikana. Haya maelekezo tumeyapata na namna ambavyo tunaweza tukaendelea kuyaombea hapa madhabahuni. Na ndio maana kuanzia juzi nilikupa maelekezo namna gani unaweza ukaanza kushare labda kwenye namba ya simu ya mtumishi hapa madhabahuni, ukaendelea kunitumia kwenye namba ya madhabahuni 0758708804. Ni namba ambayo tumeendelea kupokea mahitaji yako, yale mahitaji ambayo unaona kabisa hili ndo linaonichosha ndani yangu, hili ndo linaoumiza moyo wangu, hili ndo linainyamazisha nafsi yangu isiwe kama na uhai tena, yani nimekwama kwa sababu ya jambo hili. Ni vitu ambavyo tunavizingatia sana. Kwa hiyo tangu juzi jana tumeendelea kuvisoma pamoja, lakini pia tumeendelea kuviombea, na siku ya leo tunakamilisha kwa ushindi mkubwa sana kwa kuombea haya mambo. Lakini ninaposema kukamilisha simaanishi kwamba ndo tutamaliza kuomba leo, maanake tunaomba leo lakini tutaendelea kuyaombea haya haya mahitaji yako ndani ya mwezi huu wote, kwa sababu ndo mambo ambayo yanakutesa na wewe ni shahidi. Kwa hiyo haya mambo ndo tutaendelea kuyaombea kwa Mwezi mzima ambao Bwana ametupa kusogea mbele za kiti cha enzi. Kuna maangalizo kadhaa ambayo nataka nikupatie kwa ajili ya maombi ya usiku wa leo. Tunaomba kwa habari ya mahitaji mbalimbali ambayo unayo na ambayo mmeyatuma kwenye simu ya madhabahuni, ni vizuri kabisa, lakini kuna baadhi ya maombi, nisikilize vizuri, ama mahitaji ambayo umeyatuma. Baadhi ya mahitaji ambayo umeyatuma, jitahidi sana kufuata kanuni na maelekezo yote ambayo Mungu atakuwa anatuelekeza madhabahuni. Kanuni zote na maelekezo. Kwa sababu nadhani kwa siku ya leo tutatumia muda mwingi sana. Nataka nifundishe kiundani sana, halafu tutaingia kwenye maombi. Kwa hiyo kuna kodi nyingi sana ambazo nitaziachilia kwako, kwa hiyo ambazo ni kanuni so far. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa makini kufuatilia maelekezo yote ambayo Mungu atakuwa anatuelekeza, kwa sababu usipofanya hivyo hautapokea lolote kutoka kwa Mungu. Mimi nitaendelea kukuombea, lakini kama hautafuata kanuni za Mungu za wewe labda kubarikiwa ama kupata ushindi wako, kupata uponyaji wako, usipofuata zile kanuni hautamuona Mungu kwenye maisha yako. Yaani ndio utaratibu huko hivyo. Kwa hiyo zingatia haya mambo katika maombi, kwa sababu hizi kodi ndo kodi ambazo tutazifundisha kwa habari ya kumtii Mungu. Neno la Mungu anasema ukimtii, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, msipokubali mtaangamizwa, hakuna kitu utapata. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Na ukiwa mwaminifu kwa Mungu, obvious kabisa Mungu naye anakuwa mwaminifu kwako. Kwa hiyo tunaelewa kabisa, sometimes umeshajaribu kwa waganga wa kienyeji hujapata kitu, we ni shahidi. Umeshajaribu kutegemea marafiki haujapata kitu. Umeshajaribu kutegemea wazazi, sometimes na wenyewe wanafeli, hawajaweza kabisa kukusaidia, kwa hiyo haujapata kitu. Wakati mwingine unategemea ofisi yako, unamtegemea bosi wako, naye sometimes anafika mwisho, hawezi kabisa kukusaidia katika maximum amount ambayo labda unakuwa unahitaji msaada kutoka kwake. Kwa hiyo haya majaribio tumeweka kwa wanadamu, tumeweka kwenye mazingira, lakini hatujaona matokeo yote. Sasa nataka nikushauri kitu kimoja. Ndani ya mwezi huu na miezi yote iliyobaki ya mwaka 2024 tunaenda kumjaribu Mungu. Sijui kama unanielewa. Tunaenda kumjaribu Mungu. Tunaonyesha uaminifu kwake. Tunaamua kutii kanuni na maelekezo yote ambayo anatuelekeza kufanya. Kuanzia hapo tutaanza kuona msaada wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kati ya maeneo ambayo nitajitahidi sana kuyagusia, nitakufundisha kwa habari ya sadaka za kimkakati, nitakufundisha kwa habari ya malimbuko kimkakati, zaka kimkakati, sadaka ya mbegu kimkakati unatoaje, maombi ya kimkakati yakoje, mifungo ya kimkakati ikoje, namna ya kutumia neno la Mungu kimkakati likoje, na wakati mwingine hata namna ya kumtumia mtumishi wa Mungu kimkakati ikoje. Ni vitu ambavyo nitahakikisha najaribu kuvigusa ili tunapoendelea na ratiba hii ya maombi, at least tuwe na uelewa mpana sana. Tuwe na uelewa mpana kuhusu Mungu, kuhusu maisha ambayo anatutaka tuishi. Tumekuwa tuna struggle sana. Mimi nakwambia ukweli. Tuna struggle sana. Ni kama hatumuoni Mungu, lakini kumbe sisi wenyewe ndo tunafeli mahali. Kuna kanuni zake, kuna taratibu zake ambazo hatuzizingatii na bado tunatamani tumuone Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Naendelea kukukumbusha ya kwamba message ambazo umetuma kwa habari ya mahitaji yako tunaendelea nazo, tunaendelea kuzisoma na tunaendelea kuziombea, lakini maombi yetu kwa pamoja yatafanyika usiku saa 6 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia. Subscribe, sawa? Wakati mwingine tunaweza tukachelewa kutuma link, kama jana link haikuweza kufika kabisa kutokana na vitu vingine ambavyo vilijitokeza hapa katikati, lakini unapo subscribe inakuwa rahisi, tunapoanza ibada unapata notification kwenye simu yako. Kwa hiyo please bonyeza subscription hapo, subscribe ili iwe rahisi kuona ibada pindi ambapo tunakuwa tumeanza. Si ni sawa? Unaweza ukaendelea kuwasiliana na sisi hapa madhabahuni, na ni namba yangu kabisa ya mtumishi moja kwa moja kupitia 0758 70 8804, 0758 70 8804. Ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Please hakikisha tunakutana baadaye saa 6 kamili za usiku, tumsogezee Bwana mahitaji yetu, na Mungu ni mwaminifu, lazima atatenda. Mimi ninakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Usikose baadaye. Shalom.
Mungu yupo, Mungu yupo, tumwombe atatuokoa. Mungu yupo, Mungu yupo, kwake yeye yote yawezekana.